Liwalo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tatu baada ya sikukuu ya Pasaka, siku ambapo Mungu anatukaribisha katika karamu takatifu ya chakula cha Bwana. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusome Zaburi ya siku, Zaburi ya 66 mstari wa kwanza hadi wa saba. Tutasoma tukipokezana. Zaburi ya 66 mstari wa kwanza hadi wa saba. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote.
Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake.
Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini! Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako.
Njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu.
Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko mlikomfurahia.
Mstari wa saba tusome pamoja. Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yanaangalia mataifa, waasio wasijitukuze nafsi zao. Amen. Tukae tumsifu Mungu kwa wimbo namba ya 214. Tokea nuru ya mchana Kwenda kwako mbinguni, unibariki popote, katika kazi na raha, nipe riziki yangu mpaka mwisho niondoke duniani kwa furaha, nikushukuru. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumungamie Mungu dhambi zetu. Tutatumia ungamo la 4 ukurasa 252. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Zaburi ya siku ya ufufuko Pasaka, ukurasa wa 288, vitabu vipya vya zamani, ukurasa wa 389. 288 kwa 389, Zaburi ya siku ya ufufuko Pasaka. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi. Neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani wa watu aliyoridhia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutengema na vema. Bwana kae nanyi. Tutatakiana amani ya Bwana tukipungiana kwa kuimba 325 fungu la 3, upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka. Leo siku ya Bwana ya tatu inayofuata Pasaka iitwayo Yubilate. Aya ya siku inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. E Mungu, uliwafunulia wapotovu nuru ya kweli yako, wapate kuirudia njia ya haki. Wajalie wote wanaokiri jina la Kristo kukataa njia za uovu na kuyafuata mapenzi yako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango wa 15 mstari wa 18 hadi wa 23. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 mstari wa 18 hadi ule wa 23, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda wale walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane Wakristo wote tukiri imani ile inatoka pamoja, imani ya mitume. Na muamini mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka siku ya tatu kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, shirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele.
Katika tukae, kwaya tangazeni watupe wimbo.
Kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hata kuiona leo ni neema, nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hata kuiona leo ni neema, nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Yusufu akavikwa pete mkononi mwake, wakamvika mavazi ya kitani nzuri, na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na watu wakapiga kelele mbele yake
Wapendwa wa Kristo, ninawasalimuni wote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ametupa tena siku nyingine katika maisha yetu. Karibuni basi tumwabudu katika uzuri wa utakatifu wake. Na sasa tunawatakieni hamu ya kulisikia neno la Mungu tunapoimba wimbo namba 333. 333, njoni kwa mponya, njoni leo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno lake Mungu. Neno ambalo tumeandaliwa siku ya leo ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia mlango ule wa 6, tutaanzia kusoma mstari wa 11 mpaka ule wa 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia mlango ule wa 6 mstari wa 11 hadi ule wa 16, na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndiyo wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote, ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu, na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Tuombe. Tunakushukuru e Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa kutupa kibali cha kuingia katika nyumba yako, ili tulete mizigo yetu kwako, ili tuisikie neno lako, tupate faraja na nguvu kutoka kwako. Mungu, tunakuomba utupe Roho yako Mtakatifu atuwezeshe kulisikia neno lako na kulitii na kuliishi. Wale waliokuja na mizigo tuweze kuiacha, wale wenye dhambi tuweze kuokolewa, na wale waliokata tamaa tupate tumaini. Uanze nasi Roho Mtakatifu, malize nasi. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kufika katika nyumba yake, zaidi sana kutupa kibali cha kulisikia neno lake. Leo ni siku ya Bwana ya tatu baada ya Pasaka. Ni siku ambayo tunauiwa kumshangilia Bwana, lakini kichwa hasa cha wiki kinasema maisha mapya ndani ya Kristo. Maisha mapya ndani ya Kristo. Kama kuna maisha mapya, bila shaka kuna maisha ya zamani. Kwa kawaida maisha ya zamani wengi wetu hatutaki kuyakumbuka, maana kuna maisha ambayo hutaki hata mwenzako ajue, hata wa karibu. Nakumbuka wale wa zamani tulivyokuwa tunaenda shule peku bila viatu, na wengine wanashuhudia kwamba walianza kuvaa viatu siku ya kipaimara. Kweli si kweli? Lakini tunakumbuka tunaenda umbali mrefu pia, tofauti na siku hizi ambao wanaenda na school bus. Unaenda mvua ni yako, lakini hakuwa na miavuli. Tulikuwa tunatumia jani la nini? La migomba. Lakini wengine maisha hayo ni maisha waliopitia vipindi vigumu, wengine wakakosa ada, wengine hawakuendelea na shule kwa sababu moja au nyingine, wengine kuna kufeli katika maisha, wengine kuna kuachwa na kuachika. Yako mambo mengi ambayo hata kwenye historia ya marehemu haviandikwi. Lakini maisha ya zamani kibiblia ni maisha ya dhambi pia, ni maisha ya kuchanganya, ni maisha bila uhuru. Lakini tunaposema maisha mapya, kwa kawaida ni maisha ya mafanikio. Ndio maana ukitaka mtu akufahamu utasema maisha mazuri, maisha jinsi ulivyofanikiwa, jinsi ulivyosoma, jinsi ulivyopata pesa. Na katika Biblia maisha mapya ni maisha ya wokovu, ya kumjua Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukiangalia mazingira ya waraka huu wa Wagalatia, Mtume Paulo aliuandika katika safari yake ya kwanza, baada ya safari yake ya kwanza ya utume kwenda huko Galatia. Na baada ya Paulo kuwahubiria habari njema, kukatokea walimu wa uongo au Wayahudishaji ambao hao walipinga kabisa na kupuuza mafundisho ya Mtume Paulo. Na baadhi ya Wakristo hawa wa Kiyahudi walijihesabia haki wenyewe, wakijua kwamba Masihi ni wao tu, alikuja kwa ajili yao kwa sababu tu wao ni uzao wa Ibrahim. Na mataifa wakawatenga, wakasema wao sio uzao. Kwa hiyo kama wanataka kuongoka kuwa Wakristo ni lazima washike torati ya Musa, lakini pia wakikaza hasa tohara, maana wanasema kwamba ubatizo katika Kristo Yesu hautoshi. Hivyo walitaka Wagalatia kama mataifa ili wawe Wakristo wafanye tohara. Na kuna mambo kadha wa kadha pia ya mila na desturi waliokuwa wanawaambia wafanye. Kwa mfano, ukusoma Galatia 4:9 hadi 10, Paulo anasema, bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge? Kuna mafundisho yaliyokuwa manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena. Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Kwa hiyo kulikuwa na mambo kadha wa kadha walitaka hao Wagalatia wayashike. Wapendwa watu wa Mungu, kwa sababu ya mchanganyiko huo, Paulo anauiwa kuandika waraka huu ili kuwarudisha Wagalatia ambao walimwamini Yesu Kristo wakatambua neema yake, warudi katika injili ya kweli, injili ya kumjua, ni injili ya toba, injili ambayo aliwafundisha akikazia mambo kadha wa kadha. Kwanza aliwakumbusha kwamba wamehesabiwa haki kwa imani, yaani wokovu haupatikani kwa sheria bali kwa neema ya Mungu, kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo maana ukirudi nyuma ukisema tohara ilikuwa ni alama ya agano la Mungu na Abraham, na agano hilo likatimizwa sasa katika agano jipya katika Kristo Yesu. Kwa njia ya Yesu Kristo sisi sote tuliokuwa mataifa tumefanywa wana na warithi wa Mungu, tumepata baraka zote zile ambazo baba Ibrahim aliahidiwa. Ndiyo maana hata Ibrahim hajahesabiwa haki kwa sababu alishika sheria. Hapana, sheria hiyo ilikuja baada ya miaka 430 baadaye, baada ya Musa. Kwa hiyo kuhesabiwa haki kwa Ibrahim hakukufuata sheria yoyote. Wapendwa watu wa Mungu, Paulo pia aliwakumbusha kuwa mtu yeyote anayetegemea torati yuko chini ya laana, kwa sababu ni vigumu kushika torati yote, na ukikosea moja tayari umekosea sheria zote. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kushika torati. Na katika somo letu tulilosoma hivi punde, Paulo anahitimisha waraka huu akisema ameandikwa kwa mkono wake mwenyewe, hakutumia makarani, hapana. Lakini pia akaandika kwa herufi kubwa kama kufanya msisitizo, au wale wanaosoma kompyuta kubold, ili waweze kujua. Na nataja kwamba wote watakaoonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha. Lakini pia nawakumbusha kwamba wanakwepa mateso, maana ukishuhudia Yesu Kristo ulikuwa unateswa, lakini ukiwa Myahudi na kushika sheria ilikuwa hamna mateso. Lakini pia anasema hao wanaowashurutisha wao hawashiki sheria. Ni yale Yesu aliyosema kwamba wanafunga mizigo mizito kwa kuwatwisha watu mabegani, lakini wao hawataki kuigusa kwa kidole chao. Kwa hiyo Yesu Kristo anawaita wanafiki. Wapendwa watu wa Mungu, Paulo anaongea kwa uchungu. Ndio maana ukisoma Wagalatia 1-3 anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Mmeanza vizuri, sasa mnataka kuhitimisha kimwili. Wapendwa, maneno haya ya Mtume Paulo katika waraka huu yanahusu mimi na wewe, lakini pia yanahusu kikundi chochote kile ambacho kinapendekeza kwamba waumini wanahitaji kutegemea kitu chochote, hali yoyote, ili kupata wokovu. Maana wokovu unapatikana kwa njia ya imani. Wapendwa watu wa Mungu, kupitia somo hili kuna mambo mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie ni kwamba maisha ndani ya Kristo, mimi na wewe tumewekwa huru. Mwambie mwenzako umewekwa huru. Nyakati hizi kuna mafundisho mengi yanakazia matendo ya sheria, na ukiangalia vyombo kwenye redio watu wanahubiri, hasa wanakaza Agano la Kale, lakini hawaji kuangalia kwenye Agano Jipya. Yesu Kristo anasemaje? Ni wachache sana wanathubutu kuhubiri katika Agano Jipya. Wengi mtawasikia wakihubiri mikazo sheria katika Agano la Kale. Lakini Yesu katika hotuba yake ya milimani alikuja kukamilisha Torati. Alisema Torati ilisema hivi, lakini mimi nasema hivi. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo kila siku yanapita katika masikio yetu, kwenye vyombo vya habari, unapotembea. Kwa hiyo yamefanya watu wachanganyikiwe. Miongoni mwa mambo hayo ambayo yameleta michanganyo ni ile kukomboa wazaliwa wetu wa kwanza, kujenga sijui madhabahu huko manyumbani kwetu, mahali pengine. Kuna kukombolewa na sadaka yako, kuna laana inayofuatia familia ambayo utaikomboa na sadaka yako. Mambo mengi ambayo yamechanganya Wakristo wa leo, na baadhi yetu tumeendelea kuwa watumwa, hatuna uhakika wa uhuru tulio nayo katika Kristo Yesu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, nataka niwakumbushe kwamba tulipobatizwa tulimuvaa Kristo, tukawa na chapa ya Kristo, tuliwekewa alama usoni na wapi? Na kifuani. Tukatengwa, tukawekwa huru na utumwa wa dhambi, tukawekwa huru na sheria, tukawekwa huru na shetani na laana na mauti kupitia kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana Wagalatia 4:4 hadi 7, naomba tuchukue Biblia zetu tusome wote. Neno la Mungu linasema, naomba tusome wote. Mungu alituma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muulize mwenzako, wewe ni mtumwa au wewe ni mwana? Atakujibu baadaye. Wapendwa watu wa Mungu, uhuru katika Bwana tunaupata tukisoma neno la Mungu, tukilisikia neno la Mungu na kulitii neno la Mungu. Ndio maana ukisoma Yohana 8:31 hadi 34 nasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Shida hatusomi neno, tunataka kusomewa, tunataka kuyumbishwa. Na ndani ya Kristo, wapendwa, niwaambie hakuna laana. Kama wewe uko ndani ya Kristo sawa sawa, hakuna nini? Hakuna laana, kwa sababu Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yako, akalipa fidia, akajichukulia hukumu ya kifo, na fidia ilikuwa ni damu yake mwenyewe, maana ilimgharimu kutoa uhai wake ili mimi na wewe tupate kupona. Haleluya, haleluya. Na nikwambie, sadaka yako unayoitoa ni shukrani, lakini haiwezi kukukomboa. Huwezi kukombolewa na sadaka. Mwambie mwenzako, huwezi kukombolewa na sadaka. Sadaka ni itikio ya ukombozi. Kama unafikiri nadanganya, naomba tusome Wagalatia 3:13 na 14.
Naomba tusome wote. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Amen, amen. Sasa kwa nini unaogopa? Kwa nini wanakuambia una laana? Kuna laana kwenye familia, kuna laana inakufuatilia, labda uko nje ya Kristo. Hapo sawa. Amina. Lakini pia kama nilivyosema, sadaka yako haiwezi kukukomboa. Hebu tusome Petro wa kwanza 1. Petro wa kwanza 1:18 na 19. Petro ya kwanza 1:18 na 19. Naomba tusome maandiko ili tujue. Tusome wote. Mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkijua kweli, kweli tawaweka huru. Hakuna mahali imeandikwa kwamba sadaka yako itakukomboa, bali ni Yesu Kristo aliyekukomboa. Amina. Amina. Sadaka yako yoyote ni itikio tu kusema Bwana asante. Wapendwa watu wa Mungu, mambo tunayoyapitia pia ya kujenga madhabahu kila mahali si kibiblia. Madhabahu ilikuwepo Agano la Kale, lakini ilikuwa hekaluni. Na baada ya Yesu kufa, pazia likapasuka, tukaingia patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akawa na fursa ya kuingia patakatifu pa takatifu. Kwa madhabahu ya Kristo ni Kristo mwenyewe. Amina. Yeye ni madhabahu, yeye ni sadaka, yeye ni dhabihu. Amina. Tukisoma Waebrania 10:19 na 23 mpaka 23. Na kama umepata naomba tusome wote. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa maji safi. Na mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Amina. Amina. Kwa nini tunayumbishwa? Kwa nini tunayumbishwa? Jambo la pili, maisha ndani ya Kristo hayahitaji mchanganyo. Hayahitaji nini? Mchanganyo. Wayahudi walichanganya mila, desturi na mapokeo. Lakini siku hizi pia kuna michanganyo. Kwa Yesu kidogo, kutambika kidogo, ushirikina kidogo, waganga kidogo. Na sasa hivi kuna mambo yanayoendelea ya kimila. Mtoto mnamleta kubatizwa, lakini bado vitovu vinadaiwa. Kweli si kweli? Sameletwa kubatizwa, lakini vitovu vinafanyaje? Vinadaiwa. Bado nywele za kwanza zinafanyaje? Wamama, hamjatoa nywele za kwanza, hamjatoa vitovu, lakini simlete watoto madhabahuni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna vitu vinatokea wewe hujui chanzo chake ni nini. Kama mtoto amekuja kwa Kristo, ya nini kupeleka wanawake wakina mama wa mama mkwe, eti tunadai vitovu, lakini ilikuwa ni zamani au mpaka sasa ni zamani eh? Ni zamani eh?
Haya, Mungu atusaidie. Tunaweka kiraka kipya kwenye nguo kuukuu. Tunaweka divai mpya katika kiriba kikuukuu. Na katika Ufunuo 3:15 mpaka 15 Yesu anasema, Yohana aliandika sema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, basi kwa sababu una uvuguvugu nitakutapika utoke katika kinywa changu. Je, wewe ni vuguvugu? Wewe ni moto? Wewe ni baridi? Utanijibu tukitoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna michanganyo mingine. Leo tutashiriki meza ya Bwana, lakini baada ya kushiriki kuna watu wanaenda kushiriki tena, kuchanganya. Tunachanganya. Tunachanganya. Tunachanganya meza ya Bwana, tunachanganya changanya. Baada ya hapo unaenda kuchanganya changanya. Leo usichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, maisha mapya yanatutaka tubadilike, yanahitaji toba. Ameni, amina. Yanahitaji toba. Timotheo wa kwanza 1 hadi 13, mstari wa kwanza, mlango wa kwanza 13, Paulo anaeleza maisha yake ya zamani. Anaeleza maisha yake ya zamani, lakini akabadilika. Lakini pia ukisoma Wafilipi 3:7 hadi 8 anasema, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji toba na mabadiliko tukitaka kuishi maisha mapya ndani ya Yesu. Hataki mchanganyo, anataka tutubu. Leo ukipata nafasi, kabla hujakaribia kiti cha rehema, hujaja mbele kushiriki, ni lazima utafakari, nitafakari maisha yangu. Wapenda watu wa Mungu, maisha mapya pia ndani ya Yesu yanahitaji kubeba msalaba, yanahitaji kuchukua msalaba na kumfuata. Paulo anasema, mimi sijivunii tohara, lakini najivunia nini? Msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipata mapigo mengi, lakini akasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo hata kama ufuasi wa Yesu na gharama, lakini ipo nguvu ya Mungu. Ndio maana Paulo katika waraka wa Timotheo wa pili 1:12, nitasoma kwa niaba yenu, anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitatahayari, kwa maana namjua yeye ninayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua unayemwamini, unaukaribia msalaba, ukisema wewe ni mwamba wangu, wewe ni nguvu yangu, mimi ni mtupu, ni viki, ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Na jambo la mwisho, maisha mapya ndani ya Yesu ni maisha yenye furaha. Mwambie mwenzako ni maisha yenye furaha. Paulo anahitimisha akasema, wale watakaokubali kuwa viumbe vipya, amani na rehema iwe kwao. Lakini kwenye Zaburi pia ya 66 mstari wa kwanza hadi wa 7 tulioimba, anasema mpigeni Bwana kelele za shangwe. Ukiwa na Yesu hakuna kitu chochote kinachoweza kukuondolea furaha. Amina, amina. Hata kama umeingia katika nyumba ya Mungu leo ukiwa na huzuni, utoke uwe na furaha katika jina la Yesu. Naye Paulo anasema furahini siku zote, tena anasema furahini. Sasa tusome wote Rumi 6:12 mpaka 14. Rumi 6:12 mpaka 14. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoweni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu Kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Tunapokaribia kushiriki meza ya Bwana, tujue kuwa Yesu alitoa mwili wake na kumwaga damu yake kwa kuondoleo la dhambi. Basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema siku ya mahitaji. Kiti chako na kitaza.
Bwana Yesu aliyashinda mauti ya msalaba, akanyang'anya na funguo zile za kuzimu. Bwana Yesu aliyashinda mauti ya msalaba, akanyang'anya na funguo zile za kuzimu. Tutaishi naye milele, tutaketi pamoja naye. Tuwarisi na Yesu, tutaketi pamoja naye, tutaishi naye milele, tutaketi pamoja naye. Hatumo, hatumo
tena kifungoni, hatumo, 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 hatumo tena kifungoni, hatumo, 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 hatumo tena kifungoni, hatumo, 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 hatumo tena kifungoni.
hatumo, hatumo, Wapendwa, tujitahidi kuyaacha ya dunia, tusimsulubishe Yesu tena mara ya pili. Wapendwa, tujitahidi kuyaacha ya dunia, tusimsulubishe Yesu tena mara ya pili. Tuwarisi na Yesu, tutaketi pamoja naye, tutaishi naye milele, tutaketi pamoja naye. Tuwarisi na Yesu, tutaketi pamoja naye, tutaishi naye milele, tutaketi pamoja naye. Hatumo,
hatumo, hatumo, hatumo,
hatumo
tena kifungoni, hatumo, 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 hatumo tena kifungoni, hatumo, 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 hatumo tena kifungoni, hatumo, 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 hatumo tena kifungoni.
hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni. Hatumo, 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 hatumo tena kifungoni.
Pigeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye
atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia mbili. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia mbili.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni
na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwainua wanyenyekevu. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwainua wanyenyekevu.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni na kuomboleza
na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Bwana Yesu atualika sote tufike mbinguni, tumwache mwovu shetani duniani, twende mbinguni kwake Mungu, tukitubu dhambi na tukiziacha, atatufikisha juu mbinguni. Bwana Yesu atualika sote tufike mbinguni, tumwache mwovu shetani duniani, twende mbinguni kwake Mungu, tukitubu dhambi na tukiziacha, atatufikisha juu mbinguni. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ya Bwana
Shukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni mapenzi ya Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na nyimbo na tenzi rohoni, mkiimba na kushangilia na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni mapenzi ya Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na nyimbo na tenzi rohoni, mkiimba na kushangilia na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Ona hii
Ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima. Uzima huo tumeuona na kuwahubiria ninyi, tena twashuhudia uzima wa milele. Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima.
Ona hii.
Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima. Ni Yesu mwana wa Mungu aliyewapa mtini, sasa yu juu mbinguni, atawala milele.
Asante kwaya. Tusimame sasa tupokee matoleo yetu na kufunga ibada. Salamu Yesu Bwanangu. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia na Tuombe matoleo haya. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako uyatume, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Roho Mtakatifu ulioko daima na kanisa lako, tuomba tujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. E Bwana Mungu, tuwaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, parishweka, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, halmashauri na vikundi. Uwape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote, walee watoto wao wakue katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tunaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili, na hata hao walioandika mahitaji yao katika sanduku hili. Bwana, ukawakumbuke neema yako na pendo lako, ukawape lililohitaji la mioyo yao kwa utukufu wa jina lako. Wakumbuke wajane, watoto yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wagonjwa. Hasa tunaombea wagonjwa walio katika ibada hii, walioko majumbani, walioko mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse na kuwaponya kupitia matibabu, vyakula, dawa na mazoezi kwa utukufu wako. Tunakushukuru kwa ajili hata ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo tusikie. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nawatakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Kutoka sasa ni namba ya 287.
Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, maji na damu yako.
Sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tusi neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Tuenende kwa amani ya Bwana.
Washa moto wa pendo kwako Bwana Yesu Mwokozi. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanitosha. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanitosha.